Acha mkongwe, acha mkongwe, acha mkongwe. Ah, mikasi hiyo sio mitungi. Acha mkongwe. Hapo tumeitwa kati hiyo filimbi ya mwisho ndio inakuwaga kubwa hiyo.
Kama kawaida yangu baba. Mimi ndio vitu vyangu baba hivi. Unaambia tembo hata kana vipi hizi kuzeeka sana.
Vipi mkongwe? Niambie leo.
Shwari.
Kama kawaida umekumbuka mbali sana hapo.
Mambo yanaenda. Ah, nimekumbuka vitu vyangu baba, mzee Said teni hapa malizia kama kawaida yangu. Hiyo naomba kija huku mtu anakaa, huku mtu anakaa.
Unakosha kosha. Ah, sijakupa bado, sijakupa.
Ukija hapo unaambia hujanipa bado.
Dobi mkongwe.
Malizia fundi wa mpira kwanza 61 mpaka 99, ukinipa mbaya nakupa nzuri, ukinipa nzuri nakupa mbaya.
Ndio.
Huku mwamba unaambiwa alikuwa anakaa, huku mwamba anakaa. Mgongoni kuna ngapi?
3-8.
3-8 mzee Said teni kama kawaida yangu, mtoto wa kiume. Nilikuwa nadondokea hapo mimi. Mimi offside zamani kulikuwa hamna.
Off.
Filimbi ya goli ilikuwa
Tena tuko kati hapo.
watu wanaweka kati.
Ah, offside hamna miaka hiyo. Ah.
Na nijiona nisikia. Vipi lakini?
Hiyo nyimbo hiyo kama kawaida.
Mambo yanaenda.
Fresh kabisa.
Ah, Mungu anasaidia, kucha kuna kucha, dunia boga, samaki fundisha kuogelea.
Ndio.
Heri ya jana kuliko ya leo ndugu yangu.
Ndio mkongwe.
Tumuonana tena baba.
Anaona hizi nyota hii, superstar hii, nyota hii, heshima hii.
Najua bado ulichokifuata.
Ndio.
Leo umefuata Dambala.
Ulijuaje?
Nataka nikudokeze Dambala lakini sitokupa sana.
Eh?
Na kutajia watu wachache kesho kusudi ukija nikupe vizuri.
Eh? Natulia.
Eh?
Natulia.
Hiyo nakupa timu moja. Wanangu wa moja hao.
Eh?
Hiyo 2024, 2000 na ngapi ilikuwa? 10 na 10 mbali bana. 2004, 2005.
Ah, 4-5 hiyo.
4 5 hiyo Tegeta High School.
Tegeta High School, Tegeta High School hiyo.
Tegeta High School.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni timu ya shule.
Eh?
Hiyo kocha mtu mmoja alikuwa anaitwa Nili Haji Ushubwada.
Haji sijaona ushubwada. Na nilikuwa namsikia huyo jamaa.
Haji sijaona Ushubwada. Huyo jamaa unamsikia?
Mm.
Huyo ndo alikuwa kocha wa hiyo timu Tegeta High School hiyo.
Ndio.
Sikutaji sana, nakupa tu kadhaa.
Ndio.
Hiyo namba moja alikuwa mtu mmoja anaitwa Mustafa Mabruki.
Mustafa Mabruki.
Mabruki.
Huyu ndio Mabruki hapo kama yuko Mashujaa.
Huyu sasa hivi kaenda nili kocha Mashujaa Queens.
Alikuwa Nyanda.
Alikuwa Nyanda, unaambiwa alikuwa anasafiri hatari.
Ah!
Chini anaenda, juu ukimwona mweupe.
Eh?
Unaweza kusema mdogo wake kiuchifu anaimba huyu.
Kumbe
Ni sharobalo kina na daka hatari je kutokea.
mzo kucheza na miamba mitatu.
Sasa hivi mzee jambo afande.
Ah, wa intake.
Sasa hivi kashalifaa mapema tu.
Yupo kwenye chombo.
Hajataka kashira na mtu. Huyo yupo kwenye chombo.
Yupo kwenye chombo. Ndio.
Huyo nakupa namba. Unakudokeza moja mmoja.
Ndio.
Huyo alikuwa namba moja wa Tegeta High School unaambiwa.
Mustafa Mabruki huyo.
Fullback namba 3.
Eh?
Mtu mmoja anaitwa Msigala Mgota.
Anatokea huko.
Anatokea kushoto, mbishi hatari huyo.
Msigala Mgota.
Fullback mmoja white mfupi, yeye ndio alikuwa team captain unaambiwa.
Anakula bench.
Anaheshimika hatari. Huyo fullback namba 3.
Ndio.
Namba 5.
Eh.
Mtu mmoja anaitwa Kabati. Huyo kazi yake alikuwa kula, sio Kabati ukajeti Kabati huyu.
Eh?
Mwembamba ukimwona, mwembamba leo toni na safiri.
Eh? Ndio.
Huyo Kabati ndivyo alivyo, lakini nyuma upi? Kitasa kitasa kweli bwana Kabati.
Anatokea kulia.
Sasa hivi ana kama bwe pande kajenga.
Kabati.
Kabati huyo. Ndio kacheza sana Bongo Msoto Nyala ina maisha yake ndondo.
Ndio.
Mwenipata?
Nakupata mkongwe.
Nakupa namba 6.
Mhm.
Namba 6 alishia kuipandisha timu hii akiwemo yeye John Bocco Adebayo na Abubakar Sure Boy.
Mhm. Ndio. Azam.
Namba 6 alikuwa anacheza timu hii.
Nani tena huyo?
Ali Drogba huyo, Ali Mkuba, ukimwona kainama hivi kana panda mnazi.
Ali Mkuba.
Huyo alikuwa kiungo wa boli Ali Drogba.
Ali Drogba.
Huyo anakusakata anakusakata kwa kweli. Anakutafuta anakutafuta kwa ati mamata kulia anafikia kushoto.
Alafu kushoto.
Ana baya na mtu baba. Midfielder zilikuwa zamani, sio midfielder sasa hivi baba.
Ndio.
Midfielder zamani jezi alikuwa akifanya hivi. Hii una maji pamoja na damu.
Maji. Ah! Hilo balaa ulifanya uwanjani.
Midfielder ilikuwa zamani. Midfielder sasa hivi anatoka uwanjani, midfielder achafuki, midfielder manundu ana usoni. Unapigwa kwanza koga yako moja kapakula.
Kwenye mabango kule.
Afu mwanaume mpira bado anao yeye. Anausakata yeye. Ali Drogba huyo kutokea Ashanti, Ashanti mpaka kudondokea Azam, mpira kaacha sasa hivi.
Azam.
Yuko Mbezi Beach hapo anaishi, kuna maisha.
Ndio.
Nakupa watu waliokuwemo duniani. Nakupa Dambala.
Eh.
Ule ulifuata.
Hilo squad kweli Tegeta High School.
Squad. Tegeta High School alikuwa na midfielder yao, alikuwepo mdogo, jina lake alikuwa anamuita Kisturi.
Kisturi.
Hilo jina atalitaka ataitikia, alitaki ataitikia.
Mhm. Kisturi.
Kisturi, Abubakar Sure Boy ndio alikuwa anamuita wenyewe.
Abubakar Sure Boy Kisturi.
Kisturi.
Dogo dogo.
Mdogo dogo. Utundu wa Abubakar Sure Boy kauanza huko.
Eh.
Tangia shule.
Tegeta High School.
Ana mambo mengi yule baba. Mpaka anaenda kucheza Fancy Ranger huko.
Kwa mzozo.
Wanamuita Kisturi, Abubakar Sure Boy Kisturi.
Kisturi.
Tegeta High School anasoma. Umeelewa?
Ndio.
Hiyo winga kulia mtu mmoja anaitwa Ali Gaucho kutokea Mwananyamala.
Ali Gaucho.
Ana meno hivi, alichezea Maji Maji, alichezea Mtibwa, akaja kuchezea Ndanda.
Ndio.
Sasa hivi sijui naye yuko wapi.
Ali Gaucho.
Ali Gaucho mfupi kama na kibiongo. Ukija winga kushoto mtu mmoja tu Uhuru Selemani.
Uhuru Suleiman Kitushi.
Mangungu, Mangungu.
Alichezea chezea Ukwamani huyo Uhuru Suleiman.
Alichezea timu ya Ukwamani. Uhuru sasa hivi kawa kocha.
Kawa kocha.
Ana duka lake la viatu vya michezo, vifaa vya michezo anavyo. Jezi hizi ukihitaji nanili hii mipira kujivuta hii kuweka basi sawa. Ana vifaa vya michezo vyote, kafungua duka. Liko Temeke duka lake.
Uhuru Suleiman.
Liko Temeke.
Ngoja, huyo Uhuru mdogo unazungumzia.
Uhuru mdogo. Akiwemo na Uhuru mkubwa naye alisoma hapo hapo Hussein Uhuru. Sasa hivi kocha Mashujaa Queens. Uhuru. Yuko Hussein na Selemani.
Na Selemani.
Selemani mdogo. Hussein mkubwa.
Hussein mkubwa. Sawa sawa mkongwe.
Wana duka vifaa vya michezo liko Temeke duka lao. Nyuma kambi ya jeshi.
Ndio.
Lipo. Duka lao kubwa wanauza vifaa vya michezo, jezi hizi, ukihitaji mipira, vikombe vya kuanzishia ligi, Kila kitu kipo, wana vifaa vyote.
Ndio. Vipo.
Na vifaa vyao vyote vya michezo ni bei poa.
Wanauza vya kuogelea, vya madaiva.
Vifaa vya michezo sio duka la kuvurufu, uende VETA huko. Wata kunichanganya yeye.
Nikajua labda vya wavuvi.
Umeelewa sasa?
Nimekuelewa.
Kwenye namba ngapi hapo? Hapo nimekuja kwenye namba 7, nishamtaja Gaucho, Namba 11 Uhuru Selemani.
Ndio. Ndio.
Umeelewa kwa umakini.
Nakupata.
Namba 8 Abubakar Sure Boy Kisturi.
Kisturi, atake jina Abubakar Kisturi.
Yuko hapa. Sasa hivi yuko hapa. Abubakar Sure Boy, kingo wa boli, mchezaji mwenye nidhamu, mchezaji asiyegombana na watu, mchezaji mwenye hekima. Ana mambo mengi. Asikiki, ana skendo.
Aishi kwa kiki.
Yeye alifanya timu ya aishi kwa kiki. Yeye anaishi anavyojua yeye. Anaishi utakavyo yeye. Abubakar Sure Boy.
Ndio.
Namba 9 mtu mmoja anaitwa John Bocco Adebayor, sasa hivi kocha timu hii. Alicheza hapa kwenye maisha yake, alianzia kutoka Tegeta High School mpaka kuwa hapa.
Ndio.
Hajawahi kugombana na mtu. Hajawahi kumtukana mtu mpaka anaondoka hapa. Akaja amekuja hapa.
Ndio. Ndio maana basi alikuwa anapewa beji kwa sababu ya tabia nzuri.
Ana adabu ninavyokuambia huyo mtu. John Bocco Adebayor. Ndio maana kupewa beji.
Anapewa beji.
Kuanzia shule anasoma sekondari.
Ndio.
Anamaliza.
Ndio.
Anaenda kutafuta maisha. Hajawahi kugombana na mtu, hajawahi kumdharau mtu. Mkubwa mdogo yeye rafiki yake. Kapteni. Ana tofauti na mtu.
John Bocco Adebayor.
Twende mbele na kurudi nyuma.
Ndio.
Hiyo nakwambia live. Kwenye ukweli wa maisha halisia ya mtu anavyoishi, John Bocco Adebayor amestaafu vizuri japokuwa Simba hakumuaga kwa heshima.
Ndio.
Wamefanyia kumpa timu ya watoto, hamna mtu agi vile. At least kidogo angemfanyia shughuli, wamtafutie na mechi.
Bwana hii.
Bwana hii yako zawadi yako.
Hii siku ya John Bocco.
John Bocco.
John Bocco Day.
Adebayor. Kutoka na Simba kaheshimisha. Simba Kagere, Simba ya Chama, Simba ya huku.
Kongwe. Kongwe. Acha nikuchapie kwanza.
Anafanya vizuri. Na kuja nakupa namba 10 wao. Maalim Busungu huyo.
Maalim Busungu.
Alikuwa hapa. Alikuwa anasoma Tegeta High School, huyo ndio alikumwita striker mtoto. Mpaka kesho ukimuona.
Ndio.
Hata kama tukukutana kokote.
Ndio.
Wenyewe wanafunzi wenzio wenyewe waliosoma striker mtoto lazima aitikie. Alikuwa alifanya barata, alikuanzia shule mpaka anakuja
kuingia hapa. Ali Busungu.
Maalim Busungu.
Maalim Busungu.
Maalim Busungu. Huyo hatari bwana. Kalanika kama ngisi, hana mwendo kufuru. Hiyo striker boli kwa unajua kutoka kuzunguka zunguka kote kwenye makuzi yako mpaka uje timu hii sio masiara.
Kuna timu kweli ukiangukia hapa.
Walikutana baada ya timu Tegeta High School na Yanga. Hiyo viwanja vya Tegeta, mechi ilichezeka hapo. Baba hiyo sio poa. Hiyo golini mtu mmoja aitwa Benjamin Yaure.
Benjamin Yaure.
Benjamin Yaure. Yanga hiyo katimia na yeye. Hiyo mechi ya kirafiki.
Ana watu Yanga.
Ushubwada sijaona naye kaenda kukutana na viongozi wa Kaenda kuomba mechi ya kirafiki na kina bwana Msajigwa.
Haji sijaona ushubwada. Atesti dambala lake.
Msajigwa fullback namba 2, namba 3 Abu Mtiro. Umeelewa kwa makini?
Ndio.
Winga moja Credo Mwaipopo. Unaipata vizuri?
Nakupata.
Winga moja Mrisho Alfa Ngasa. Hapo katikati watu wamechafuka hapo. Kuna mtu mmoja mtu Abdul Kasim Babi.
Abdi Kasim Babi mchezaji wako.
Kuna Nizar Rufani. Nyuma huko na mtu mmoja Arubu Kanavaro beki ya mpira baba.
Arubu, Nadir Kanavaro.
Hiyo skupi yote hao Yanga wametimia kaka.
Hiyo nitakuja siku nyingine hiyo.
Wakina wapo kina Moses Odhiambo.
Hiyo siku nyingine hiyo.
Hiyo sikupi hapa. Hiyo Yanga moto.
Hiyo siku nyingine nikija nakuja na chips.
Hiyo Yanga wametimia, wanacheza na timu Tegeta High School mechi ya kirafiki.
yai.
Hiyo baba ilipigwa mbungi. Hiyo unajua zamani bodi zamani ilikuwepo.
Ndio.
Mechi za kishule shule kuna Makongo.
Ndio.
Kuna wa nani hawa nani Jitegemee.
Jitegemee.
Kuna wanajiita nini hawa wapo Kariakoo hawa bwana nani hawa Azania.
Azania.
Bungi zilikuwa zinapigika kweli. Kuna hawa nitakuja.
Jangwani je? Jangwani.
Mbavu nini wa Afrika? Wao utaondoka hapa. Wala wanawake wanacheza na nani?
Ah, basi. Ah, kumbe Jangwani ya kike.
Jangwani si shule ya kike.
Ah, sasa kuna Yanga pembeni, nikajua labda wana timu yao nyingine pale.
Wewe umerogwa wewe. Wewe una azimu eh?
Nikajua pale Jangwani wana timu yao nyingine pale.
Mimi nakupa watu wa mpira.
Ndio.
Mbona kunkatisha hivyo?
Ah, nakusikiliza mkongwe.
Eh?
Nakusikiliza.
Wewe kama siala, hutaki dambala?
Hapana.
Mimi na masiala, taza kuongea utani hapa.
Hapana mzee wangu. Hapana mzee wangu. Hamna bwana, eh.
Hiyo Yanga katimia na yeye. Umeelewa?
Ndio.
Wapo na viongozi wao wa zamani. Sikutaji viongozi wao.
Ndio.
Wenye miliki Yanga mpaka sasa hivi wanaimiliki. Angalia hali yao.
Ah.
Hiyo ndio kupigika ndani ya Tegeta High School. Baba ilipigwa mbunge je kutokea. Nisikize vizuri.
Ndio.
Kuna Fred Mbuna.
Eh.
Ubavu wa kushoto.
Ndio.
Msajigwa, mlezi wa wana ondo ondo.
Eh. Ndio.
Nakutajia. Arubu Kanavaro.
Nadir Harubu Kanavaro.
Ali Mayai Tembele. Wewe ulikuwa hapo kizazi?
Hapana.
Mimi nipo muda huo mkongwe naangalia shughuli inafanyika.
Ndio wewe mkongwe kweli.
Umeelewa?
Ndio.
Sikuhadisiwa. Naangalia vitu vilivyokuwemo duniani ninavyozungumzia naviona kwa macho yangu mpaka kufika umri huu. Mimi nina udongo mzuri baba. Mfupa sokwe huu.
Naona.
Ndio maana nimekutajia squad ya Yanga.
Ndio.
Nakutajia tena squad ya Yanga.
Ndio.
Nimekuambia squad
Ya Yanga. Tegeta High School.
Namba 2 Msajigwa.
Msajigwa.
3 Fred Mbuna. Hapa nyuma na Arubu Kanavaro beki ya mpira. Umeelewa?
Ndio.
Namba 6 mtu mmoja. Abdul Kasim Babi.
Abdul Kasim Babi mchezaji wako wewe.
Umeelewa? Ukija katikati kuna Nizar Alufani. Umesikia?
Ndio.
Kulia huko Mrisho Alfani Ngasa, Credo Mwaipopo.
Ndio. Ndio.
Huko kuna kina Bomtiro, Abu Ramazani, wamesimama muda huo. Baba alipigika mbunge aje kutokea duniani. Na hata kama unakaa mtu kiongozi yoyote wa Yanga, siongee ushubada, siongee unafiki.
Ndio.
Hiyo ilikuwa 2004 2005. Anakumbuka hiyo mechi Msajigwa anakumbuka hiyo mechi, Fred Mbuna anakumbuka hiyo mechi, Credo Mwaipopo anakumbuka hiyo mechi. Hiyo watu wanajitafuta. Hiyo narudia tena, Said Sinde hiyo mechi anaikumbuka, Abubakar Shuaboy hiyo mechi anaikumbuka, John Bocco Adiba hiyo mechi anaikumbuka, ukimwangalia Mwalimu Busungu anaikumbuka, Msigala Mgoto anaikumbuka hiyo mechi.
Wakongwe kazini.
Eh?
Wakongwe kazini au mkongwe.
Uliko ukija Makongo akutana timu ya Makongo akina Johnson Tegete, huyu Juma Abduli, walikuwa kutana na Makongo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kati ya bwana Idi Kipi, kwa sababu mtu na shemeji yake unajua.
Ah, kati ya Kipingu na Haji sijaona ushibwada.
Na huyu mtu na shemeji yake.
Kwa dabi kumbe ilikuwa inaanzia kwa viongozi mpaka wachezaji.
Ilikuwa nzuri. Bwana Kipingu alikuwa na vipaji.
Eh?
Ukiangalia bwana Haji Shubada alikuwa na vipaji.
Haji sijaona ushibwada.
Talent.
Nasikia ndo jamaa.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Makongo, alikuwa anaitwa Awazi, alikuwa anajua sana mpira. Alikuwa kiungo wa boli.
Ah.
Awazi? Awazi alikuwa anajua sana mpira. Alichezea Simba kwenye mtani jembe alicheza.
Na nasikia huyo Haji sijaona ushibwada ndio yupo kwenye nyimbo ya Itile nipigie, alikuwa anaendesha gari yule jamaa.
Na aliwafunga Yanga. Haji sijaona ushubwada. Mimi nakupa hiyo. Hiyo ndio kipindi hiko wanakuja wakina nili, wakina wanani wakina wanaondoka kina huyu nani huyu? Chobo, Omar Chobo.
Ndio, Omar Chobo, Kudra.
Kudra Omar Chobo.
Ndio.
Wanaondoka ndio wanakuja kina nani? Mzao kina Shua Boy.
Wakina Kisturi.
Kisturi.
Ah, intake ya kina Omar Chobo inaondoka ndio anakuja kina Kisturi.
Kuna mtu mmoja anaitwa Musa Kipawa.
Musa Kipawa.
Huyu hachezi mpira mpaka akaswali. Naye alikuwa Tegeta High School lakini aliondoka ni mpiga. Alikuja Ashanti, Ashanti akaenda Azam. Sasa hivi yupo na maisha yake sijui yuko wapi. Umeelewa? Sasa ukija kesho, kesho nitakupa listi ya Makongo, kesho kutwa ukija nitakupa listi ya Yanga.
Ah, ndio. Ndio. Basi hakuna shida.
Umeelewa kwa makini?
Hakuna shida. Dabi mkongwe.
Malizia fundi wa mpira kuanzia 61 mpaka 99, ukinipa mbaya nakupa nzuri, ukinipa nzuri nakupa mbaya. Mtoto kiume unaambiwa nilikuwa naua hapa. Nikikuweka hapa, huku nyuma unaondoka baba.
Utoke.
Kama kuna style kwa magimbi style isiyoeleweka, ah, unajialishia. Sina baya na mtu baba.
Haina noma, kesho mapema basi uje kunimalizia watu wa Makongo.
Sasa kesho ukija basi njoo hata na suti kidogo ninyoshe nyoshe, kazi hamna sasa hivi. Vipa imara hamna kwa lazima ukiangalia mfungo wa Ramadhani huu.
Hakuna shida. Ramadhani. Basi sawa kiongozi.
Nialike basi hata mfuturu nije kufuturu ndugu yangu.
Hiyo imeisha.
Haya babangu.